Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais John Magufuli ametoa zawadi ya viwanja vya kujenga nyumba kwa wachezaji wote wa Taifa Stars pamoja na bondia Hassan Mwakinyo pamoja na mwalimu wa bondia huyo. Amesema hayo Jumatatu ya Machi 25 mwaka 2019 Ikulu jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuwapongeza wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars pamoja na bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuwakilisha vizuri nchi katika mashindano.
Kwa hiyo kwa wachezaji hawa wa Taifa Star, kwa sababu mmenigusa, nimeamua niwape zawadi ndogo kwa niaba ya Watanzania. Mimi kama mimi sina chochote, lakini kwa sauti yangu kwa niaba ya Watanzania nimeguswa niwape zawadi ndogo. Na zawadi yenyewe kwa ninyi watu wa Taifa Star pamoja na ndugu Hassan pamoja na Tino ambaye amewakilisha hapa, na wewe mwenyekiti Tenga, tutawapatia viwanja vya kujenga nyumba wachezaji wote wa Taifa Star, ndugu Hassan pamoja na mwalimu wako, sijui yuko hapa. Hebu simama mwalimu bana. Ndio mwalimu, si ndio? Pamoja na mwalimu wako, mwakilishi wa mwalimu yuko wapi? Basi ana bahati leo mwakilishi wa mwalimu. Sawa, hivyo hivyo hamna tatizo. Pamoja na Tino na ndugu Tenga, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usimamie upatikanaji wa viwanja katika eneo zuri kule Dodoma makao makuu. Kila mmoja apate kiwanja chake, na ikaiwezekana tunaweza kutafuta eneo moja zuri. Tumeweza kuwapatia mabalozi viwanja, hatuwezi tukashindwa kuwapatia mabalozi wa taifa hili wanaotuwakilisha katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo nina uhakika mapato yenu mnayoyapata kidogo kidogo mtayatumia kuendeleza viwanja vile, ili siwe tena historia kwa watu walioyafanya makubwa kuwakilisha timu zetu za kitaifa. Wanapostaafu, miguu inapokataa kupiga mpira, maisha yao yawe ya ajabu. Kwa hiyo utamwelekeza mkurugenzi, kaa tu mheshimiwa, kwa kushirikiana na katibu mkuu Ikulu, mchukue idadi ya majina yao pamoja na Samatta ambaye ameondoka jana usiku, usimsahau. Hicho kidogo kimenifurahisha. Sasa ukishakipata hicho kiwanja, ukiamua kukiuza, shauri yako. Lakini nataka sisi kama serikali kwa niaba ya Watanzania, ile iwe shukrani yetu kwenu.